Leo Jumapili ambapo kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne, Jumanne kuamkia Jumatano, Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tutatambulisha kila siku sasa wachezaji wetu watano, tutasajili wachezaji watano tu, foreigner players, hatutasajili mchezaji wote local. Watano na tutaanza kuwatambulisha leo saa 6 dakika 1 kupitia page za Young Africans.
Haji, yapo mambo mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe na tukio la jana katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Licha ya kutolea ufafanuzi, lakini bado yako mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Wewe kama mwenye ambaye unazungumzwa sasa, nini unawaambia Watanzania na ni kitu gani unaweza kutuambia kiliweza kutokea pale?
Mimi ningeomba tu, nilishasema, kunajua mimi na desturi ya kusema mara moja alafu naacha. Mara moja basi, siwezi tena kutoa ufafanuzi. Hata nikisema tena kuna watu automatic watakataa, lakini kwa sababu watakataa, mimi naomba tu jambo moja, niko radhi kujiuzulu kama kuna mtu ataleta clip walau ya sekunde 5 inaonyesha mimi natukana, tena tusi la kawaida tu, hata la mshenzi, sio tusi kubwa, sio ya nguoni kama waliosema, hata la kawaida ya sekunde hata 2, akileta najiuzulu leo. Kwa elimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.